Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Today being on 25th, on Thursday, it's a memorial day for the comrades, the Gen Zs we lost during the 2024 finance bill rejection. Maafisa wa polisi, ukitazama kanda hii, kuna huyu jamaa amekuwa arrested pale jijini Nairobi CBD. The guy was not a protester. The guy is a journalist. Lakini the way police are handling Kenyans, nadhani it's wanting. Mbona wasishike mtu polepole? Alafu they arrested the wrong person. Kabla nikufahamishe kile ambacho kimejiri hivi sasa, ningekuomba sana mtazamaji wangu uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share. Asante kwa kufanya hivyo na Mwenyezi Mungu akubariki. Siku ya leo Gen Z na viongozi wa upinzani waliitenga kama Memorial Day, siku ya kumbukumbu, kuwakumbuka mashujaa akina Rex Masai waliofariki kipindi cha kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
We are just coming in solidarity with the families and to tell this government that you cannot avoid accountability. All these barricades are meant to make sure that nobody comes here, nobody comes to the media, so that the government can hide behind the compensation they have given. Compensation is fine, but no money can buy any life. We must press for justice for those who were killed. The police officers and anybody who was involved must be taken and prosecuted.
As we speak, opposition leaders led by Kalonzo Musyoka, David Maraga, and James Orengo have marched towards parliament to lay wreaths in honor of June 25th protest victims. Unavyotazama katika picha hii, Orengo na Brigade na wenzake walikuwa wamebeba maua kama njia mojawapo ya kuwakumbuka wale wote ambao basi walikuwa affected na maandamano yale. Kuna watu waliofariki, wengine sasa hivi ni vilema, wengine walipoteza watoto wao, wengine walipoteza wapendwa wao na vitu vinginevyo. Mida ya asubuhi, hali ilikuwa shwari katika katikati mwa jiji CBD. Ingawaje kuna heavy presence of police officers from different units, kuna GSU, KDF, yani hao mapolisi wamemwagwa na Murkomen alivyosema hapo jana, lakini hilo si swala. Picketing, demonstrating, protesting is every Kenyan has a constitutional right to do that so long as hauharibu mali ama hufanyi kitu chochote. Lakini vile vituko ambavyo tunaviona pale CBD, nakwambia utashangaa sana.
Wananchi wako salama, wanaendelea na kazi zao za kawaida kama kawaida. Jambo lingine nataka kusema ni kwamba nimeshukuru kwa sababu kila mtu ameheshimu haki za mwingine. Naona hakuna gari ya mtu inachomwa, hakuna pikipiki ya mtu inachomwa, watu wanapita wanaendelea kazi kama kawaida. Wanahabari mko hapa pia mnanichukua, na nasema ni asante. Sina jambo lingine la kusema, ni kuhakikisha sisi kama polisi ni kuhakikisha usalama wa kila mmoja, wa kila mmoja wetu, kwa sababu everybody has got a right, but your right does not suspend other people's rights. So I'll request each and everyone to remain and confine within the rule of law as per the law. Hakuna watu tunazuia, watu wanaenda, wale watu tu kidogo moja mbili, wale watakuwa na nia mbaya ya kutaka maybe kuwakaisha nyinyi kupita kwenu ama wengine kutoendelea na biashara zao, ndio tutasema maybe hapo sheria itampata mwenyewe. Lakini peaceful demonstration tunashukuru kwa sababu sheria inasema wewe useme unataka kudemonstrate.
Unataka kudemonstrate kwa
Well, so juzi niliona kwamba the families which were affected by demonstrations and protests watakuwa compensated by the state sijui ni 1 million kulingana na madhara ambayo basi mliweza kupata pale Mombasa. Jinsi ambavyo mmetazama kanda hiyo ya video, wanasema oh, hali ni shwari hapa jijini Nairobi, ati vizingiti ambavyo wameviweka si kuzuia mtu yeyote, bali ni kujaribu kuhakikisha kwamba wamepiga msasa wale watu ambao wanaingia jijini Nairobi wasije wakawe ni goons, lakini the government should retrieve from this behavior of arresting our beloved fellow comrades who are, yani who have done nothing just to commemorate, yeah? Yani kuattend hafla hiyo ya makumbusho inakuwa ni kosa. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ingawaje watu wengi walikuwa wanatarajia labda huenda kukawa na vurugu hapa jijini Nairobi, huenda kukawa na mshike mshike katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini Kenya, taswira hiyo haipo tena. Hali ya utulivu imeshuhudiwa kwa sana. Kule Nakuru naarifiwa kwamba vile vile maafisa wa polisi wanaendelea kushika doria Mombasani. Shughuli zimeendelea kama kawaida, ingawaje hapa jijini Nairobi eneo la Central Business District bado biashara hazijashika kasi zinavyoshika kila siku, yani shughuli si za kawaida. Kwa hiyo mtazamaji wangu, nitazidi kukujuza kile ambacho kinaendelea kujiri. Nimemuona Maraga, Kalonzo Musyoka, James Orengo, gavana wa yule wa kaunti ya Siaya wamefika na basi wakafika na maua na basi kuweza kuwakumbuka our fellow beloved comrades waliofariki kipindi kile cha 2024 rejection of the finance bill. Serikali bado imeshikilia msimamo wake kwamba haijaweza kuzuia kitu chochote kuendelea kama kawaida, bali tu ni kujaribu kuhakikisha kwamba ulinzi upo wa kutosha, hali ipo shwari, hakuna goons ambao wata infiltrate hii shughuli hii ya leo, na kusije kukawa na rabsha au vurugu yoyote ambayo inaweza kusababisha madhara ya moja kwa moja au njia nyingine kwa raia na shughuli za kawaida ambazo zinafanyika kila siku hapa jijini Nairobi na maeneo mengine kote nchini Kenya. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media.